Kutoka jamii ya Turkana wanaoishi katika kaunti ya Samburu wametoa wito kwa kusitishwa kwa mapigano na kuishi pamoja kwa amani miongoni mwa wakazi wa eneo hilo. Wito wao unajiri kufuatia kuongezeka kwa visa vya ukosefu wa usalama vinavyotokana na watu wanaoshukiwa kuwa majambazi ambao wamesababisha uharibifu katika siku chache zilizopita. Wakiongozwa na mwenyekiti wao Ernest Nandome, wataalamu hao wanawataka viongozi wa eneo hilo kushirikiana na serikali katika juhudi za kuleta mshikamano miongoni mwa wanajamii wanaoishi katika eneo hilo kulaani mashambulizi hayo.
Sasa tuseme.
Majina mi naitwa Ernest Nadome. Kwa wakati huu hii last incident ilifanyika, ni bandits kutoka Turkana ndio walivamia ng'ombe ya Wasamburu na Wasamburu watatu walikufa. Sisi kama professionals tuko hapa, tunataka tuwe associated na mambo ya peace. Tuna condemn with the strongest term possible what happened. Tuna condemn, it is unfortunate we lost lives. Yeah. Na sisi our message to the government, national government, wa pursue those bandits, wa make sure those bandits are gotten, they are zeroed on, eh? Wawe let them face the court of the justice, na hiyo mali yote yenye imeenda iwe recovered, ipelekwe kwa wale the aggrieved wenye mali zilienda.
Kwa majina ni Elizabeth Akwam. Tunasema shetani ambaye anatufanya tupigane na mandugu zetu ashindwe katika jina la Yesu. Tunasema poleni, poleni sana, na tunasema vijana yetu wa Turkana muachane na vijana ya Samburu, na vijana wa Samburu waache ya Turkana, ndio tuishi na amani. Tuliishi hivi majuzi na amani na tulikaa vizuri, watoto walienda mashule vizuri.
Naitwa David Emuria Ewoton, coordinator ANC Party Samburu County. President yangu Bwana William Samoei Ruto, ninakuomba wale COG ambao ulikuwa umewatuma Baragoi, SOG walikuwa pale, tunaomba kama vile governor alikuomba Archers Post kwa mkutano ya wateremshe tafadhali haraka, wakuje waizime, kwa sababu wakati walikuwa pale walikuwa wamezima hii moto. Wakuje wazime hii moto, hii mambo ya wizi iishe. Hiyo ndio kitu sisi tunaomba kama Waturkana.
Kwingineko.